Ya. Makofi kwao. Piga kelele. Makofi kwa Mama Samia. Wakati huo dada yangu naomba upande juu ya steji ili tuendelee na burudani. Makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Haraka haraka dada Mima. Haraka haraka.
Nataka nisikie kelele nyingi kwa Mama Samia. Nataka nisikie kelele nyingi kwa Mama Samia.
Vipeperushi juu. Twende.
Tu, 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 tu. Oh jamani, wanaona donge, hao donge. Bado sijasikia. Wanaona donge, hao donge. Wapinzani wanaona donge, hao donge. Oh jamani, kama mnaweza, kama naweza, wapinzani kama naweza, kama naweza. Haya, twende, peperusha bendera kwa mama bendera, peperusha bendera, nataka kuona bendera, peperusha bendera kwa mama bendera, peperusha bendera, nataka kuona bendera. Kama unapenda Mama Samia piga kelele kidogo. Kama unampenda Mama Samia piga kelele kwa sana. Oh jamani, peperusha bendera ya mama bendera, peperusha bendera, nataka kuona bendera, peperusha bendera, wekilwa bendera, peperusha bendera wewe. Kama kweli unampenda mama piga kelele. We mama aliniambia, mama yangu aliniambia.
Ya recycling ya maji machafu na kutengeneza maji masafi. Tunayo pia vile vile sehemu ya utawala kwa maana ya uongozi unaokuwepo, lakini tunayo masoko. Eneo hili pia vile vile lina cold rooms za kuweza kuhifadhi samaki ambao wa kupoa tu ni tani 1300, lakini tukitaka samaki wa kuwagandisha ni takriban tani 90 watakuwepo, wanaweza kuweka hapa. Liko eneo kwa ajili ya eneo la kutengenezea nyavu, pia vile vile bandari yetu inayo. Mheshimiwa Rais, tunayo video fupi pia ambayo yenyewe inajieleza. Kwa ridhaa yako naomba ni ruhusu video hii iweze kuchezwa hapa na hatimaye uweze kujionea wewe mwenyewe. Mheshimiwa Rais, karibu.
Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha uchumi wa buluu unakuwa na kuongeza uzalishaji wa samaki hususan wanaopatikana katika kina kirefu cha bahari ya Hindi, hivi sasa inatekeleza mradi wa kihistoria kwa kujenga bandari ya kwanza ya uvuvi hapa nchini katika wilaya ya Kilwa mkoani Lindi. Huu ni muonekano wa sasa wa bandari ya Kilwa Masoko iliyopo wilayani Kilwa, ambapo serikali kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi imeamua kufanya mapinduzi makubwa ya kuifanya bandari hii kuwa na mtazamo mwingine wa kisasa zaidi ili kukuza sekta ya uvuvi na kuongeza tija kwa taifa na mtu mmoja mmoja. Wizara ya Mifugo na Uvuvi inasimamia utekelezaji wa mikakati mbalimbali yenye lengo la kuimarisha uwekezaji katika sekta ya uvuvi, hususan uvuvi katika ukanda wa uchumi wa bahari, Exclusive Economic Zone EEZ. Miongoni mwa mikakati hiyo ni ujenzi wa bandari ya uvuvi katika ukanda wa pwani wa bahari ya Hindi. Lengo la mkakati huu pamoja na masuala mengine ni kukuza na kuchochea uwekezaji katika uchumi wa buluu na kuwezesha sekta ya uvuvi kuchangia kikamilifu katika pato. Mkataba wa ujenzi wa bandari ya uvuvi Kilwa Masoko unatekelezwa na kampuni ya China Harbour Engineering Limited, ambapo umeanza rasmi mwezi Februari mwaka 2022 na unatarajia kutekelezwa kwa miezi 24 na kipindi cha mwaka mmoja wa matazamio. Ujenzi wa bandari hii unatarajia kukamilika mwezi Februari mwaka 2025 na utagharimu shilingi bilioni 266. Ujenzi wa bandari ya uvuvi Kilwa Masoko utajumuisha jengo la utawala, jengo la maandalizi ya samaki kwa ajili ya kuuza ndani na nje ya nchi, kituo cha kuhudumia umeme wa uendeshaji wa bandari, kituo cha maji safi kwa ajili ya kuhudumia bandari na meli za uvuvi, kituo cha kuzuia majanga ya moto, kituo cha kuzalisha nitrogen, eneo la matunzo na matengenezo ya nyavu za uvuvi, kituo cha urejelezaji maji taka, matenki ya kuhifadhia mafuta, gati na karakana ya matengenezo ya meli.
25 pamoja na mwaka mmoja wa uangalizi.
Hadi kufikia mwezi Septemba mwaka 2023, mradi wa ujenzi wa bandari ya uvuvi Kilwa Masoko umetekelezwa katika hatua mbalimbali zikiwemo za uletaji wa mitambo kwa ajili ya ujenzi, usafishaji wa eneo la ujenzi, uchunguzi wa ubora wa udongo eneo la nchi kavu na baharini, uchunguzi wa vina vya maji na mawimbi baharini, ujenzi wa ofisi na nyumba za mkandarasi, pamoja na karakana kubwa kwa ajili ya kuandalia miundombinu, maabara kwa ajili ya kupimia vifaa mbalimbali vya ujenzi, uchimbaji wa kuongeza kina cha maji, pamoja na kazi ya usanikishaji wa nguzo baharini. Katika kufanikisha kuelekea uchumi wa buluu kupitia kukamilika kwa mradi wa ujenzi wa bandari ya uvuvi, Wizara ya Mifugo na Uvuvi itatekeleza mradi wa kukopesha boti za kisasa za uvuvi na vifaa vyake kwa masharti nafuu bila riba. Uwepo wa samaki, kifaa cha kuongozea boti, vifaa vya kujiokolea, nyavu na sehemu ya kuhifadhia samaki na barafu. Jumla ya boti ambazo zitasambazwa kwa sasa ni 160 na zimegharimu shilingi bilioni 11.5. Wanufaika ni wavuvi wote wakiwemo wakulima wa mwani katika bahari ya Hindi pamoja na maziwa makuu ambao ni wavuvi binafsi, vyama vya ushirika vya wavuvi, vikundi vya wavuvi na kampuni za wavuvi. Kukamilika kwa mradi wa bandari ya uvuvi Kilwa Masoko Utaifanya Tanzania kuwa na bandari ya kwanza ya uvuvi ambayo itakuwa kichocheo kikubwa cha uchumi kwa kuongeza ajira, upatikanaji wa samaki na lishe, kuongeza mapato ya serikali na hivyo kuongeza mchango wa sekta ya uvuvi katika uchumi wa taifa. Hakika mifugo na uvuvi ni utajiri.
Mheshimiwa Rais, asante sana. Gharama zitakuwa ni jumla ya Tanzania shilingi bilioni 279. Hizi zitajumuisha bilioni 266 ambayo analipwa mkandarasi moja kwa moja na bilioni 13 ambazo atalipwa mshauri elekezi ambaye atakuwa anasimama kwa niaba yetu pia.
Zote zinatolewa na serikali.
Zote ni zinatokana na fedha zetu wenyewe za ndani. Mheshimiwa Rais, karibu nikukaribishe tena. Hii kazi ya karakana uliyoiona inafanywa mahala ambapo tunafanya hii kazi ya fabrication na mobilization. Karakana iko hapa nyuma, ndio ambapo kiwanda chenyewe kilipo, wana mobilize huko na wanakuja kutekeleza kazi ile pale. Mheshimiwa Rais, naomba sasa uridhie nikuombe ukatuwekee jiwe la msingi, na baada ya kazi ya kuweka jiwe la msingi kuna kazi mpaka hapa wanafunga na kuendelea wavuvi wadogo wadogo. Karibu hapa Mheshimiwa.
Haya, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa, sogee hapo, tutoe nafasi ili wenzetu wapige picha waweze kupata picha ya kumbukumbu vizuri.
Tafadhali ili picha ipate.
Naam, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa heshima na taadhima. Haya, mwenyeji na nguo sogee pale. Pande mmoja na kuomba ushike Mheshimiwa Rais, upande mwingine Mheshimiwa Waziri.
Upande mmoja anakuomba ushike Mheshimiwa Rais, upande mwingine Mheshimiwa Waziri.
Moja, mbili, tatu. Jiwe la msingi la ujenzi wa bandari ya uvuvi Kilwa Masoko limewekwa na Mheshimiwa Dr.
Uvuvi
Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 19 mwezi wa 9 mwaka 2023.
19 mwezi wa 9.
Piga makofi mengi.
Haya, twende tusimame. Mama anakuja sasa. Mama anakuja.
Ameimarisha urafiki kimataifa, wawekezaji sa nchini kwetu anafika, demokrasi, siasa ya kuridhisha, biashara ona zinauzika, zinampenda haki, uonevu hataki, mikopo elimu kaweka safi, mashule kwa zahanati, kapinga zile kodi zote zisizo halali, zina uhuru sasa vyombo vya habari, zote kesi za uonevu kafutilia mbali, kapunguza faini za bodaboda, sasa mambo shwari.
Mama anakuja. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Ng'ara Mama Samia, ng'ara! Ng'ara Tanzania, ng'ara! Ng'ara Kilwa, ng'ara!
Tanzania ya Mama Samia inang'ara ng'ara. Tanzania ya Mama
Halo, halo, halo.
Mama Samia oye!
Tanzania ya Suluhu Hassan mama ina furaha. Tanzania ya Mama Samia inang'ara ng'ara. Muona mama
DJ, naomba nishikie. DJ, Sikia, brass band unaendelea. Brass band.
Brass band tutulie kwanza mpaka wakati wa kupiga fanfare. Kitakachoendelea ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kukata utepe kuashiria kwamba uzinduzi wa mradi huu wa kugawa vifaa vya uvuvi. Naam, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yuko tayari. Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili naye anapanda juu, mkuu wa mkoa wa Lindi, waziri wa mifugo na uvuvi moja. Haya, Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, kwa heshima na taadhima. Moja, mbili, tatu, makofi mengi na vigelegele. Piga makofi na vigelegele.
Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa kuridhia kwako kutukatia utepe zoezi hili la kukabidhi boti ya uvuvi kwa wanufaika boti 160. Lakini Mheshimiwa Rais, hapa ziko jumla ya boti 34 ambazo wanufaika kutoka mkoa wa Lindi, mkoa wa Mtwara na mkoa wa Pwani ndio tumewakusanya kwa pamoja, wako hapa. Jumla ya boti zitakazoingia upande wa Bahari ya Hindi ni boti 92. Miongoni mwa boti hizi ni pamoja na boti za mwani ambazo hizi ni kwa ajili ya wakina mama waliopata kupitia vikundi vyao. Hizi ndogo ndogo hizi ni za mwani. Hizi kubwa ziko mpaka za mita 14 ambazo Mheshimiwa Rais, imani yetu ni kwamba zina uwezo wa kwenda mpaka maji ya mbali kabisa, hizi za mita 14. Na hizi boti kubwa zina uwezo wa kuhifadhi samaki mpaka tani 1.5. Kwa hivyo kuna deep freezer ya kuhifadhi samaki mpaka tani 1.5. Mheshimiwa Rais, hapa pia tumeweka vifaa hivi. Tuna nyavu hii hapa ambayo ni sehemu ya mkopo, lakini pia vile vile tuna fish finder. Hii tunatoa elimu kwa wavuvi wetu. Tumetengeneza application ambayo inakuwepo katika simu, inaratibiwa na taasisi yetu ya TAFIRI, ambayo inamwezesha mvuvi kujua mahala samaki walipo, umbali gani na uelekeo gani. Lakini pia Mheshimiwa Rais, tunawapa na GPS ambazo zitawaelekeza wapi walipo na wapi waende kwa ajili ya kukwepa kupotea. Mheshimiwa Rais, pia tuna pampu ya maji. Hii ni kwa kuwasaidia wavuvi wakati wakiendelea na shughuli zao za uvuvi, badala ya kuchukua ndoo kumwaga nje, hii ni automatic, anabonyeza na maji yanakuwa yanatoka wakati wote. Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana kwa maono na maelekezo yako. Ulitupa jumla ya fedha shilingi bilioni 11.5 kwa ajili ya kuwainua wavuvi. Kazi imeanza. Mheshimiwa Rais, tunataraji na tuko tayari kuendelea na zoezi hilo, na hapa tunao wanufaika wawili ambao wanataka kutoa ushuhuda. Naomba kwa ridhaa yako watoe shukrani. Mmoja ni mama, na naomba nimteue huyo mama aifanye hiyo kazi. Karibu sana, dakika moja.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Tanzania, Mama Samia Suluhu, assalamu alaikum. Kwa jina naitwa Shukrani Shamte, mkulima wa mwani nchini. Mheshimiwa Rais, tunakuomba nichukue dhamana hii kwa wakulima wa mwani nchini. Tunakushukuru sana kwa kutupatia mkopo wa boti wenye malipo nafuu. Tunakushukuru sana. Tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu maisha marefu. Boti hizi zitatusaidia kwenye shughuli za mwani kwa muda mrefu.
Boti hizi zitatusaidia kulima mwani kina cha maji mengi. Boti hizi zitatusaidia kubebea mwani wetu kutoka kwenye maji mengi kuja pwani. Tunakushukuru Mheshimiwa Rais sana. Tunakuomba utuombee vifaa vyengine. Wakulima wa mwani wengi sana mchini. Utuwezeshe boti zengine, mahitaji ni mengi, boti zilizopatikana ni chache. Asante Mheshimiwa Rais.
Asante sana Mheshimiwa Rais, naomba kwa heshima kubwa na taadhima nikuombe tuwakabidhi hii funguo na baadaye kwa sekunde moja pate kuhakiki wanufaika wako pale. Tunataka uone boti ulizozitoa kwamba ni kweli zinafanya kazi. Kwa hivyo hapa tuna kazi mbili tu ndogo, moja tutawakabidhi hii funguo ya mfano, na baada ya kuwakabidhi zoezi la kuziona zile boti wakati zinaondoka pale litaendelea.
Naam, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anashika sasa mfano wa funguo na kuwakabidhi wanufaika. Naam. Uvuvi ni utajiri. Ufunguo huu umeandikwa uvuvi ni utajiri. Wanashika hawa wanufaika.
Vikawasaidie kuinua maisha yenu, sawa? Na vifaa hivi hatukusudii vilete ugomvi kwenye vikundi vyenu, bali vikaimarishe umoja wenu na mkafanye kazi kwa bidii ili muweze kujenga uchumi wenu vizuri, sawa? Haya.
Makofi mengi na vigelegele. Wanakabidhiwa mfano wa funguo. Na sasa, naam. Asante. Haya, manahodha sasa tujiandae kwa zoezi letu. Tukihesabu mara ya kwanza mnawasha engine. 1, 2, 3, washeni mashine. Haya, narudia tena ya pili sasa tunatoa nanga. 1, 2, 3, tuondoe nanga. Sasa tujiandae kuondoka. Tujiandae kuondoka. Na wahesabia tena kwa ajili ya kuondoka. 1, 2, 3, twendeni sasa. Makofi na vigelegele. Na boti mnaziona hizo. Boti mnaziona hizo zinakwenda. Ni boti mpya, boti nzima kabisa za kisasa kwa ajili ya uvuvi kwenye kina kirefu cha maji. Tunataka wananchi wetu wanufaike na rasilimali hii ya bahari kwa kutumia vifaa hivi vya kisasa. Na kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, hivi ni vifaa vya kisasa ambavyo vinaonyesha pia samaki wapo eneo gani, sio unakwenda kuvua kwa kubahatisha. Boti ndio hizo zinafanya majaribio ya kuondoka. DJ, yule wimbo wetu wa kumkaribisha Mheshimiwa Rais usisahau.
Okay.
Subiri, subiri DJ, subiri.
Hatukuzibeba katika magari.
Okay.
Yeah.
Hata zile ndogo pia.
Hizi ndogo ziliwekwa ndani ya boti kubwa.
Okay.
Kwa hivyo zilitoka Zanzibar zikasafirishwa katika maji, zikaja mpaka Mafia, zikapita upande wa kaskazini mashariki mwa pwani, then zikaingia
Okay. Okay. Okay.
Ni safari kama ya siku moja hivi na mbili.
Haya, hongereni sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais, naomba sasa tukaribishe.
Haya, DJ, tumkaribishe Mheshimiwa Rais. Bendera, bendera juu, bendera juu, bendera juu wana Kilwa.
Tanzania ya Mama Samia inang'ara.
Peperusha bendera.
Tanzania ya Mama Samia inang'ara.
Peperusha bendera Kilwa oye!
Tanzania ya Suluhu Hassan mama yameremeta.
Bado sijawasikia Kilwa oye!
Tanzania ya Mama Samia inang'ara.
Dr. Samia Suluhu Hassan oye!
Mama
Naam, peperusha bendera, peperusha bendera.
Rais wa jamani, Amiri Jeshi Mkuu anapendwa na wengi, ameimarisha urafiki kimataifa, wawekezaji sa chini kwetu wanafika.
Haya, DJ, asante. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa viongozi wote, kwa heshima na taadhima, Tujiandae sasa kwa heshima ya wimbo wa taifa na ule wa Afrika Mashariki. Brass band. Tupige makofi mengi sana wana Kilwa. Kilwa oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Tanzania oye! Mheshimiwa Rais, waheshimiwa viongozi na wananchi, naomba tuketi. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Abdallah Ulega, Waziri wa Mifugo na Uvuvi, waheshimiwa mawaziri wote mliopo hapa, Mheshimiwa Zainabu Telack, Mkuu wa Mkoa wa Lindi, mwenyeji wetu, waheshimiwa makatibu wakuu, viongozi wa Chama cha Mapinduzi mkiongozwa na Comrade Sophia Mjema, katibu wa NEC Itikadi na Uenezi, waheshimiwa viongozi wote mliopo hapa, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tupo hapa leo kwa ajili ya kuandika historia nyingine kama taifa katika hafla ya uwekaji jiwe la msingi mradi wa kimkakati wa ujenzi wa bandari ya uvuvi Kilwa hapa mkoani Lindi. Mheshimiwa Rais, naomba udhirie kabla ya kuendelea tuwakaribishe viongozi wetu wa dini kwa ajili ya dua pamoja na sala fupi. Nikuombe Sheikh Hussein Maneno usogee kwa ajili ya dua fupi. Karibu Sheikh.
Shehe, karibu huku kwa heshima na taadhima. Tafadhali. Atakapomaliza shehe, tutamkaribisha Mchungaji Kenneth Patrick Mhaka kwa niaba ya CCT, na yeye atakuja kutuongoza kwa ajili ya sala fupi. Karibu shehe kwa ajili ya dua.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Salatu wassalamu ala Rasulillah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad fil awwalin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad fil akhirin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad fil mala'il a'la fi kulli waqtin wa hin. Ee Mwenyezi Mungu mlezi, Mungu ambaye ndiye unayempa uongozi umtakaye na unamnyima uongozi umtakaye. Ee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunakushukuru umempa uongozi mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tunakuomba ya Rabbi, mlinde na kila adui. Tunakuomba Mwenyezi Mungu, mlinde na kila hasidi. Tunakuomba Mwenyezi Mungu, mfanikishie yeye na jopo lake lote la viongozi katika kutekeleza maendeleo katika nchi yetu. Ee Mwenyezi Mungu, kama vile ambavyo umesema ni wachache katika waja wako wenye kushukuru, sisi tuwe miongoni mwa wachache. Ee Mwenyezi Mungu, tunakushukuru wewe, tunamshukuru rais wetu kwa kutuletea mradi mkubwa wa bandari. Unatambua Mwenyezi Mungu ya Rabbi, Kilwa hii ilikuwa ni dola, lakini hatimaye leo mama yetu Samia Suluhu Hassan anairejesha Kilwa yetu katika ufalme wake wa tangu. Ee Mwenyezi Mungu, kwa hakika tunakuomba sana mlinde mama huyu pamoja na viongozi wake wote wanaomsaidia katika majukumu haya. Ee Mwenyezi Mungu, mlinde na kila hasidi. Ee Mwenyezi Mungu, mlinde na kila shari ambayo maadui wa neema hizi watakazokuwa wanamnyemelea. Ya Rabbil Alamina, atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya azizu ya ghafar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Naomba sasa kumkaribisha Mchungaji Kenneth Patrick Mhaka kutoka CCT kwa ajili ya sala fupi. Karibu baba mchungaji.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uliye mwema, tunashukuru kwa ajili ya wema na fadhili zako ambazo umekwenda kututendea hata kutupa siku hii nzuri ya uwekaji wa jiwe la msingi katika bandari hii na kwa shughuli kubwa, kwa shughuli za uvuvi. Hivyo Mungu, watoto wako tunalitia jina lako tukishukuru kwa ajili ya wema wako, maana neno linasema kwamba kabla mambo yote nataka dua na sala zifanyike kwa ajili ya watu wote na kwa ajili ya watawala. Hivyo majira haya Bwana, tunamwombea rais wetu, tunaombea na jambo hili ambalo linaendelea kwa ajili ya maslahi na uwekezaji mzuri wa nchi yetu. Hivyo Mungu, tunaombea jambo hili kwa maana neno linaendelea kusema kwamba maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi hutoka kwako Bwana. Tukabidhi njia zetu na mawazo yetu tutakwenda kudhibitika. Hivyo tunakabidhi zoezi hili nzima toka mwanzo wa maandalizi yote na hata wakati huu wa sasa. Kila jambo linaloendelea tunaliweka mikononi mwako kwamba Bwana ukalibariki, ukaliwezeshe likawe mzuri. Tunakwenda kinyume na hila zote za maadui ambao wanatazama kwa namna ya uchuki, tunazikataa kwa jina la Yesu. Bali upendo wako ukaonekane ukimpa hekima rais wetu na viongozi wote ambao wamepewa mamlaka ya usimamizi mzima wa jambo hili. Tunaombea hata wilaya yetu ya Kilwa ya kwamba Bwana ukaendelee kuibariki ili shughuli hii na jambo hili la uwekezaji likawe manufaa kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania na watu mbalimbali kama Bwana ulivyokusudia. Tunasema asante kwa ajili ya leo. Tunaomba hayo katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tunaomba kushukuru. Amina.
Asante kiongozi. Nashukuru sana. Tuwapongeze kwa makofi mengi sana viongozi wetu wa dini. Asante. Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mara baada ya sala na dua kutoka kwa viongozi wetu wa dini, sasa ni wakati wa kupata salamu kutoka mkoa wetu wa Lindi. Na mkoa wa Lindi ndio una bahati kwamba bandari ya uvuvi ya kwanza tangu tupate uhuru inajengwa hapa Lindi. Lindi oye!
Lakini kizuri zaidi kwamba bandari hii ni ya kwanza tangu tupate uhuru, na bandari hii inajengwa katika awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia oye! Kwa heshima na taadhima, mkuu wa mkoa wa Lindi Mheshimiwa Zainab Telack, karibu kwa ajili ya salamu fupi za mkoa. Tumkaribishe kwa makofi mengi sana. Siwasikii. Wanawake oye! Wanawake oye!
Lindi oye! Wanakilwa, nyanyua mikono juu, bendera zote juu, picha zote juu. Dr. Samia Suluhu Hassan rais wetu oye! Bandari ya uvuvi oye! Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba wetu kwa kuifanya ziara yako mkoani kwetu Lindi kuendelea kuwa ya furaha na yenye baraka. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya wananchi hawa wa Kilwa, naomba nitumie na wa Kilwa na wacho naweza kusema na wenzangu wananchi wa mkoa wa Lindi ni kuendelea kukuombea.
I understand that the Metropolitan Police have now confirmed that two men were arrested in March on suspicion of offences relating to espionage and that they are on police bail until early October. As you know, we do not discuss the details of security issues on the floor of the House for reasons which are well understood. This is an ongoing, sensitive investigation, and members will of course understand that public discussion will be wholly inappropriate. However, I want to reassure members that the House follows the same vetting procedures as the government, that issues raised by media stories are being addressed and that the security is working closely and effectively with other relevant authorities. We keep our security arrangements under review at all times in order to deal with the evolving threats. The extreme small number of people who needed to know were immediately briefed on a strictly confidential basis, given the national security of this sensitive matter. At this stage, I do not wish to say anything further about this issue, and I would remind all members the importance of not discussing security issues on the floor of the House. That is particularly important in this case, where commenting on identities of those alleged to be involved, engaging in speculation about the case, or discussing other details runs a serious risk of prejudicing any future prosecutions, which the comments made in the media were unhelpful, something for which I am sure no member will want to be responsible. I do not intend to take any points of
Mheshimiwa Ali Kasinge, jimbo la Kilwa Kusini, na Mheshimiwa Francis Ndulane, jimbo la Kilwa Kaskazini.
Tunaye mkurugenzi wa halmashauri yetu ya Kilwa ndugu Hanan, lakini tunao waheshimiwa madiwani wa wilaya hii. Wapo pia wakuu wa taasisi za umma na binafsi na vitengo vyetu serikalini na kutoka pia maeneo binafsi. Lakini pia wako viongozi wa siasa vyama mbalimbali na chama chetu cha Mapinduzi wako hapa kwa wingi. Mheshimiwa Rais, wanakushangilia kwa shamra shamra. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais, naomba kuwasilisha.
Hana baya. Basi tumpigie makofi mengi mkuu wetu wa mkoa wa Lindi. Lindi oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nayo heshima kubwa sasa kumkaribisha Profesa Riziki Shemdoe, Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi, afanye utambulisho mfupi na maneno ya utangulizi. Karibu Profesa.
Lindi hoye! Dr. Samia Suluhu Hassan hoye! Bandari ya uvuvi hoye! Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukufikisha hapa Kilwa salama na kuwa pamoja nasi kwenye tukio hili muhimu la aina yake hapa wilayani Kilwa, mkoa wa Lindi. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuunganisha asubuhi hii ya leo. Mheshimiwa Rais, tumekutana hapa kwa malengo makuu mawili kama ulivyokwisha kuyafanya. Lengo la kwanza, Mheshimiwa Rais, ilikuwa ni kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa bandari ya uvuvi ya kisasa nchini Tanzania, ambapo kazi mbalimbali zimeanza kufanyika. Mheshimiwa Rais, lengo la pili ni kugawa vitendea kazi zikiwemo boti 34 kwa wavuvi na wakulima wa mwani wa mikoa ya Lindi, Mtwara na Pwani. Mheshimiwa Rais, maelezo ya kina juu ya miradi hii yatatolewa na Mheshimiwa Abdalla Hamisi Ulega, mbunge, waziri wa mifugo na uvuvi. Mheshimiwa Rais, baada ya kutaja malengo, Mheshimiwa Rais, tunaye Mheshimiwa Abdalla Hamisi Ulega, mbunge, waziri wa uvuvi na mifugo. Tunaye Mheshimiwa Sophia Mjema, katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Tunao waheshimiwa mawaziri na manaibu waziri akiwepo Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa, Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo, Mheshimiwa Mchengerwa, Mheshimiwa Masauni, Mheshimiwa Juma Aweso, Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa, Mheshimiwa Bashe na Mheshimiwa Jerry Silaa. Pia wapo manaibu mawaziri Mheshimiwa Judith Kapinga na Mheshimiwa Danstan Kitandula. Mheshimiwa Rais, tunaye pia Mheshimiwa Mariam Ditopile, mbunge, makamu mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara, Kilimo na Mifugo. Mheshimiwa Rais, tunaye ndugu Agnes Mena, naibu katibu mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi, anayeshughulikia uvuvi. Mheshimiwa Rais, wapo makatibu wakuu wa wizara mbalimbali. Mbele yako yupo Profesa Kiarara na pia yuko ndugu Juma Mkomi. Mheshimiwa Rais, kutoka Zanzibar yuko ndugu Suleiman Mwalimu, naibu katibu mkuu Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi, ambaye anamwakilisha Mheshimiwa Waziri wa wizara hiyo. Mheshimiwa Rais, tunao pia manaibu katibu wakuu, yuko ndugu yangu Mtwale kutoka TAMISEMI. Wapo pia wawakilishi wa mabalozi wa China na Korea. Pia tunaye mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya TAWA.
Mheshimiwa Rais, tunao makatibu wakuu wastaafu, yuko Dr. Yohana Budeba na pia Dr. Rashid Tamatama. Mheshimiwa Rais, hawa ni watangulizi wangu kabla hujaniteua kuja kuongoza technical part ya wizara hii. Mheshimiwa Rais, wapo pia wakurugenzi wa kampuni za China Harbour Engineering Company Limited ambaye ndio wanaojenga bandari hii, lakini pia yuko mkurugenzi wa kampuni ya Dar Al Handasa ambao ndio mshauri wa ujenzi wa bandari hii. Lakini pia Mheshimiwa Rais, wapo wawakilishi wa wakandarasi hawa, the representatives of the contractors, please, where you are, just raise your flag so you can even stand. We also have representatives of Dar Al Handasa, the consultants, also you can stand and wave. Mheshimiwa Rais, wako wawakilishi wa sekta binafsi na asasi zisizo za kiserikali. Naomba mlipo pia uvuvi na taasisi zake. Mheshimiwa Rais, pia kwenye tukio hili, pamoja kwamba mkuu wa mkoa amesha taarifa hizi, mlipo mpige vigelegele na kumpungia Mheshimiwa Rais. Tarafa ya Pwani, wananchi wenzangu kutoka tarafa ya Pande, wananchi wenzangu kutoka tarafa ya Miteja, wananchi wenzangu kutoka tarafa ya Kipatimu Kilwa, wananchi wenzangu kutoka tarafa ya Nanjilinji, na pia wapo wananchi kutoka tarafa ya Njinjo. Mheshimiwa Rais, baada ya utambulisho huu, sasa napenda kumkaribisha Mheshimiwa Abdalla Hamisi Ulega mbunge, ambapo Mheshimiwa atamkaribisha pia mbunge mwenyeji na viongozi wengine atakaoona wanafaa, kabla ya kukukaribisha Mheshimiwa Rais uweze kuongea na wananchi wako walioko hapa. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana, asante.
Tumpigie makofi mengi Profesa Riziki Shemdoe, Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Na sasa kwa heshima na taadhima, tuko katika jimbo la Kilwa Kusini. Mheshimiwa Ali Kasinge ndiyo mbunge wetu. Kwa heshima na taadhima, karibu uje kusalimia. Mbunge oye! Mbunge Kasinge oye!
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ninayo heshima kukukaribisha katika jimbo la Kilwa Kusini. Nianze kwa maamkizi, Mheshimiwa Rais, mama yetu, shikamoo. Baada ya maamkizi haya, sisi wana Kilwa Kusini tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais, kwanza kwa kututembelea katika wilaya ya Kilwa, lakini kwa upekee jimbo la Kilwa Kusini. Asante mama. Lakini pili, umekuja kutokea alama itakayodumu kwa karne nyingi. Ndoto za wanakilwa za kurudisha hadhi iliyokuwepo tangu karne ya 12, 13 unaiweka leo Mheshimiwa Rais Samia kwa kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa bandari ya uvuvi. Wanakilwa tunasema asante mama. Baada ya shukrani za awali, nisalimie wanakilwa wote na wote ambao tupo katika hafla hii. Kilwa oye! Mama Samia oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania! Mheshimiwa Rais, Baada ya utangulizi huo, sisi Wanakilwa, hususan Wanakilwa Kusini, umetufanyia mengi sana kupitia serikali yako unayoiongoza ya awamu ya sita. Wasaidizi wako wa wizara mbalimbali za kisekta wametufanyia mengi. Tukianza kushukuru kwa mradi huu wa bandari wenye thamani ya shilingi bilioni 266 na ushee. Kwa kweli hili haijapata kutokea. Asante sana mama. Lakini katika sekta ya maji tuna mradi mkubwa wa maji katika miji 28 na sie Kilwa tumenufaika, ambapo miji mikubwa miwili ya Kilwa Kivinje na Kilwa Masoko na vijiji 9 vinakuja kunufaika na mradi huu ambao tayari mkandarasi yuko kazini. Mama, umetupa shilingi bilioni 44. Asante mama. Lakini miradi mingine midogo midogo ya maji ambayo inatekelezwa katika kata zetu mbalimbali ikiwemo kata hii ya Masoko umetupa jumla ya shilingi bilioni 5.4. Na hapa kando ya eneo hili la bandari kuna kisiwa chenye historia. Asante mama. Lakini mama, tulikuwa tunapata bajeti ya barabara kupitia TARURA, wakati huo ilikuwa ni road fund. Kwa jimbo la Kilwa Kusini ilikuwa ni milioni 500 tu. Leo hii mama unatupa bilioni 3 kila mwaka. Asante mama. Kupitia fedha hizi tumeweza kufungua barabara ambazo zilikuwa hazipitiki kwa muda mrefu, ikiwemo barabara ya kwenda Pande na Rimariao, barabara ya kwenda kata ya Likawage, barabara ya kwenda kata ya Kikole. Mama, tunasema asante. Na hapa mjini umeanza kwa kutuwekea lami kilomita 0.7 na umeweka taa za barabarani, haijapata kutokea. Asante mama. Mheshimiwa Rais, ya kukushukuru katika sekta ni mengi, nimezungumza kwa muhtasari wake, na itoshe kusema kwamba mama unatutendea haki Wanakilwa na wasaidizi wako. Kwa kweli mawaziri wako wako makini, tunaendelea kufanya nao kazi na Wanakilwa tunaona Kilwa inakwenda kubadilika. Baada ya shukrani hizi za utangulizi, niombe niwasilishe kwa heshima na taadhima baadhi ya kero ambazo Wanakilwa wamesema. Mheshimiwa mbunge, akija mama yetu mpendwa Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan ndiyo daktari wa changamoto zetu wa Tanzania na Wanakilwa, tunaomba umfikishie. Na haya ambayo nitawasilisha hapa Mheshimiwa Rais ni kwa niaba ya Wanakilwa na hususan Wanakilwa Kusini. Eneo la kwanza ni migogoro ya ardhi. Tukianza na hapa hapa katika eneo la mradi, umetoa mama shilingi bilioni 8.5 kulipa fidia kwa waliokuwa wanamiliki maeneo hapa kupisha ujenzi wa bandari yetu. Tunashukuru kwa hilo, lakini bado kuna baadhi wamekuwa na malalamiko ambayo bado hayajafanyiwa kazi, ikiwemo Juma Kipande, Juma Faki Mjaka, hawa bado hawajafanyiwa kazi. Lakini nitoe tu taarifa mama, ulipomteua rafiki yangu Waziri Jerry Silaa, nikamwambia kazi ya kwanza ya Kilwa Kusini ni kwenda kushughulika na migogoro hii, na tukio bungeni ameniahidi. Kinachobaki mama ni msukumo wako katika eneo hili. Lakini pia kuna mgogoro mwingine wa ardhi katika eneo la pwani ya Jimbiza, ambako wananchi wangu wa Kilwa Kusini, wananchi wako mama wa Kilwa Kusini wamekuwa na mgogoro huu wakitumia eneo hili kwa muda mrefu bila bughudha yoyote. Lakini mwaka 2003 kwa utaratibu wa kinyemela, watumishi wasiokuwa na nia njema walitoa ardhi kwa mwekezaji ambaye ni Kilwa Yacht Club. Amechukua eneo hili na kwa maana hiyo ameingia mgogoro mkubwa na wananchi. Wananchi zaidi ya 3,000 wanakosa fursa sasa ya kufanya shughuli zao za uzalishaji, ikiwemo uvuvi, biashara ndogo ndogo, mama ntilie, uuzaji wa biashara zingine ndogo ndogo. Wananchi zaidi ya 3,000 mama wamenituma nikuombe, ikikupendeza uunde tume maalum kuchunguza mgogoro huu, na hatimaye ikikupendeza, na hatimaye mama Mheshimiwa Rais, ikikupendeza uweze kufuta hati ya kiwanja 106 ya eneo ambalo Kilwa Yacht Club inamiliki, na hatimaye wananchi hawa wanaokushangilia waweze kulitumia eneo hilo bila bughudha yoyote. Lakini Mheshimiwa Rais, jambo lingine ambalo pia tunaomba tuwasilishe sisi Wanakilwa, unakuja kutuboreshea uwanja wetu wa ndege wa Kilwa Masoko, lakini wananchi 438 hawajalipwa fidia tangu mwaka 2011, 12 na 13 ulipofanyika uthamini wa kwanza, na uthamini wa pili ukafanyika mwaka 2022. Wananchi 438 wamenituma Nikuombe Mheshimiwa Rais, walipwe fidia yao insha Allah, ili wananchi hawa waweze kujikimu katika maeneo hayo na waweze kupisha maeneo hayo wakatafuta maeneo mengine. Mheshimiwa Rais, sisi Wanakilwa na Wanakilwa Kusini hatujawa mbali na baadhi ya wenzetu katika mkoa huu, bado tunayo migogoro ya wakulima na wafugaji, hususan katika kata za Kiranjeranje, kata za Likawage na kata za Kikole. Tunaomba Mheshimiwa Rais, jambo hili linahitaji msukumo wako, utusaidie. Mgogoro wa wakulima na wafugaji imekuwa ni donda sugu, lakini wewe ni daktari, tunaamini daktari katika eneo hili utatutibu sisi Wanakilwa ili tuweze kutumia ardhi hii bila migogoro baina ya wakulima, wafugaji na watumiaji wengine wa ardhi. Lakini Mheshimiwa Rais, tuna changamoto kubwa ya wanyama waharibifu hususan tembo, hasa katika kata ya Likawage na kata ya Kikole. Ninayo heshima Mheshimiwa Rais kukutaarifu katika kata ya Kikole vitongoji vitatu wamehama makazi yao kupisha wanyama hawa ambao ni Rais. Jicho lako lione katika eneo hili na juhudi za serikali yako tunazitambua kupitia mawaziri wako, lakini katika hili Mheshimiwa Rais tunaomba intervention yako ili wananchi waweze kuishi kwa usalama. Lakini mwisho, Mheshimiwa Rais, kuna kina mama wamenituma 24. Hawa walikuwa wanapata tuna 500,000, bado hawajapata mkopo huo, lakini fedha walizowekeza zimekwenda, hawajajua kinachoendelea mpaka sasa hivi. Tangu mwaka 2008 wameniomba Mheshimiwa Rais kina mama hawa 24 waweze kupata mikopo yao waweze kujikimu. Baada ya hapo, Mheshimiwa Rais, nina maombi machache. Ombi la kwanza, kufuatia ujenzi wa bandari hii, tunaomba kiwanja cha ndege cha Kilwa Masoko kiboreshwe ili ndege zenye hadhi ya kimataifa ziweze kufika hapa Kilwa Masoko na kuchukua mazao ya samaki yatakayotokana na bandari hii ambayo leo umetokea jiwe la msingi. Ombi la pili, tunaomba stendi yetu ya Nangurukuru ambayo halmashauri yako Mheshimiwa Rais imekuwa ikiomba kupitia andiko la maalum katika kila bajeti miaka mitatu mfululizo, hatujapata fedha. Halmashauri kwa juhudi zake, kwa mapato machache tumeweza kuanza angalau kujenga eneo la kuanzia, lakini mradi huu ili ukamilike na wananchi wa Kilwa hususan Nangurukuru waweze kunufaika, tunaomba Mheshimiwa Rais ufanye intervention tupate fedha hizi ambazo tumeomba kupitia ofisi yako, tawala za mikoa na serikali za mitaa. Mheshimiwa Rais, jambo alhamdulillah, lakini kata ya Himariao na kata ya Kivinje hususan mji wa Kilwa Kivinje wenyewe, tunaomba Mheshimiwa Rais ikikupendeza uchukue jambo hili kama dharura ili wasaidizi wako wanaokusaidia watusaidie katika eneo hili Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, naelekea kumaliza katika maombi yetu. Tunaomba pale Kilwa Kivinje tupate soko la samaki ambalo tulishaomba kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi, lakini Mheshimiwa Rais, kwa sababu wanakilwa leo wamekuona, wameniomba nifikishe jambo hili ili msukumo wako unahitajika katika eneo hili. Mwisho, tunaomba katika maeneo ya kilimo, tuna mradi wetu wa umwagiliaji katika kata ya Kiranjeranje kijiji cha Rais, utusaidie kutoa msukumo katika hili ili Wizara ya Kilimo iweze kutusaidia. Lakini mradi ule ambao vijana wengi wa Kitanzania wamekuwa wakikushangilia mama, na vijana wa Kilwa wamenituma, wanaomba mradi wa BBT, Building Future Tomorrow, ufike Kilwa insha Allah, na vijana hawa watafurahi sana. Mama Samia oye! Nani kama mama? Nani kama mama? Nani kama mama? Hakuna. Nani kama mama? Hakuna. Nani kama mama? Nani kama mama? Nani kama mama? Kilwa oye! Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima naomba kuwasilisha.
Makofi mengi. Wana Kilwa Kusini mna bahati, mbunge pia.
Ni msanii. Nani kama mama? Hakuna. Mima jiandae haraka haraka kwa ajili ya burudani kabla hatujamkaribisha waziri mwenye dhamana ya mifugo na uvuvi. DJ, tuletee Mima haraka haraka. Leo tumeandika historia kama taifa. Bandari ya kwanza ya uvuvi inajengwa hapa Kilwa. Tunakwenda kuhakikisha kwamba rasilimali ya bahari tunaitumia vizuri kwa kuwa na uvuvi wa kisasa, lakini meli kubwa za kimataifa zitatia nanga hapa Kilwa. Haya mambo ni makubwa kwelikweli, na kama nilivyosema yanafanyika katika awamu ya 6. Dr. Samia oye! DJ haraka haraka, Mima karibu.
Nataka kuona vibe la mama sasa. Mama Samia ni wetu na tunatamba naye, au sio? Nataka nione vibe la mama, bado sijaona huku vibe la mama. Nataka nione mabango na
Kilwa hoye! Mama Samia hoye! Bado hajaona shukrani ya watu wa Kilwa, na ninyi watu wa Kilwa mnafahamu, na huku ndio wasomi walipotoka. Hadithi sahihi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inasema, man la yashkuru nasi la yashkuru Allah. Huwezi kama wewe kuwashukuru wanadamu wenzio, huwezi, basi pia huwezi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na kwa hivyo sisi watu wa Kilwa na Kusini yote kwa ujumla, leo ni siku yetu na lazima tuoneshe shangwe ya hali ya juu. Punga mikono juu, nyosha mikono juu. Mama Samia hoye! Kilwa hoye! Lindi hoye! Nani kama mama? Mheshimiwa Rais, nami nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma na mwingi wa ukarimu. Na mbili, kwa heshima kubwa na taadhima, naomba nichukue fursa hii kukushukuru sana wewe mwenyewe kwa kuridhia kuja leo hapa kutuwekea jiwe la msingi la mradi huu wa kihistoria, lakini pia kukabidhi boti kwa ajili ya wavuvi wadogo wadogo na wakulima wa mwani. Mheshimiwa Rais, shukrani hii inaenda sambamba na kukushukuru kwa fedha ulizotupatia Wizara ya Mifugo na Uvuvi kutoka bilioni 176 za mwaka 22/23 mpaka bilioni 295, ongezeko la zaidi ya bilioni 100. Asante sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, nitumie tena shukrani yangu kwa mara ya kwanza katika historia yetu. Mimi nimeshuhudia. Kawaida katika nchi yetu hupata mikutano ya kielelezo ya sekta nyingine kama utalii, nishati, madini na kadhalika. Kwa mapenzi yako makubwa kwa wakulima, wafugaji na wavuvi wa nchi hii, uliileta dunia ndani ya wiki mbili zilizopita kuja kujadili masala makubwa yanayohusu uwekezaji katika sekta ya mifugo, uvuvi na kilimo. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi na mwenzangu wa kilimo, tunakushukuru sana kwa kuwaheshimisha wakulima, wafugaji na wavuvi wa taifa hili. Asante sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, leo umeandika historia kubwa, na historia uliyoandika Mheshimiwa Rais, hapa karibuni walisema maneno mengi sana pale tulipokubaliana juu ya kufanya uwekezaji mkubwa wa kuiinua bandari yetu ya Dar es Salaam. Wapo waliobeza na wapo waliosema kwamba kutokana na uwekezaji unaokwenda kufanywa Dar es Salaam hatutaruhusiwa kuendeleza bandari yetu nyingine yoyote. Mheshimiwa Rais, leo unawaonesha kwa vitendo wasemaji wa hovyo hovyo, vizabizabina, watu wasioeleweka. Hatuna kujua kwamba hawa ni popo au ni wanadamu. Ukifanya jema hawaeleweki, ukifanya zuri hawaeleweki. Mheshimiwa Rais, unajenga bandari ya uvuvi tangu Tanzania iumbwe na Mwenyezi Mungu. Leo umeanzisha jambo hili hapa. Mheshimiwa Rais, pamoja na kuweka jiwe la msingi la bandari hii, bandari hii kazi yake ni kubwa sana, na hii bandari inakwenda kuinua uchumi wa taifa letu. Tumeazimia uchumi wa taifa hili uinuliwe kutoka asilimia 1.8 mchango wa sekta ya uvuvi ufike asilimia 10 katika miaka hii ya kutoka hapa tulipo mpaka 2036. Mheshimiwa Rais, hiyo itapatikana kwa kuwavuta wawekezaji wenye meli kubwa duniani waweze kuja kufunga gati katika bandari ya Kilwa Masoko. Itainua uchumi wa Kilwa, itainua uchumi wa kanda yote hii ya pwani ya kusini. Mheshimiwa Rais, hongera sana.
Mheshimiwa Rais, ujenzi wa bandari ya Kilwa wenye gharama ya jumla ya shilingi bilioni 280 takriban, ambazo zinajumuisha zitakazolipwa kabisa ya kuinua sekta ya uvuvi, kama ni sekta iwe ni kielelezo, kwa kuwa tuna maji mengi sana ambayo yanapaswa kuchangia vyema kabisa katika pato la taifa letu. Ningetamani bandari itakuwa na karakana ya kwenda Seychelles na kwingineko. Itatengenezwa meli hapa hapa nyumbani kwetu Tanzania katika bandari hii ya Kilwa Masoko. Mheshimiwa Rais, katika jumla ya mambo yatakayokuwepo katika bandari hii kutakuwa na sehemu ya kupaki meli kubwa kwa wakati mmoja, meli 10 zenye urefu wa mita 30 30. Meli kutoka kokote pale duniani zitakuja kuweka nanga hapa. Liko jambo ambalo tumelikosa kwa muda mrefu, Mheshimiwa Rais. Ziko meli zinachukua leseni kwetu, lakini zikishachukua leseni kuna process inaitwa desalting. Wanataka kuziongezea chumvi tena zile samaki ili baadaye waende wakazichakate. Mheshimiwa Rais, tumeikosa fursa hiyo kwa miaka mingi, wamekuwa wakienda nchi jirani ya Seychelles, lakini ujenzi wa bandari hii hawatakwenda huko tena, watakuja hapa watafanya desalting, na kwa hivyo hapa biashara itaendelea. Wapo watakaouza maji, wapo watakaouza vyakula na wapo watakaouza bidhaa zingine mbalimbali. Mheshimiwa Rais, kama nilivyokwisha kueleza hapa, pia bandari hii itakuwa na sehemu ya kutengeneza nyavu kwa mikono na kuunganisha. Kwa hiyo kutakuwa na karakana hapa ya nyavu pia. Mheshimiwa Rais, bandari hii pia itakuwa na uwezo wa kuchukua mashua, itakuwa na uwezo wa kuchukua madau yetu, itakuwa na uwezo wa kuchukua boti ndogo ndogo ulizozigawa leo mathalan. Mheshimiwa Rais, mpaka mitumbwi isiyopungua 200 itakuwa na nafasi ya kupaki katika bandari hii. Niwaondoe hofu ndugu zangu wa Kilwa. Nafahamu wamesema kama vile Jimbiza, nimesikia hapa Mheshimiwa mbunge akikuletea hoja kujibu maswali yanayohusu ni wapi watu watakwenda kupaki mashua zao. Unakwenda kujibu ni wapi watu watakwenda kupaki madau yao. Mheshimiwa Rais, haya ni maendeleo makubwa ambayo sisi tunakushukuru kwa namna ambavyo umeonesha nia ya dhati ya kuwainua wavuvi wa taifa hili. Mheshimiwa Rais, bandari hii itaajiri vijana wasiopungua 30,000 wataajiriwa hapa. Mheshimiwa Rais, miongoni mwa vijana hao watatoka Kilwa, watatoka Lindi na maeneo mengine yote ya taifa letu. Mheshimiwa Rais, bandari hii pia itakuwa na eneo la kuhifadhia samaki. Yatakuwepo maeneo mawili. Moja ni la samaki walioganda, kwa maana frozen, tani 90 kwa wakati mmoja, lakini litakuwa mmoja. Mheshimiwa Rais, bandari hii pia itakuwa na soko la samaki ambalo litatumika na wavuvi hapa Kilwa na wavuvi wengine wote wanaopatikana katika ukanda huu wa kusini na wa taifa letu kwa ujumla wake. Lakini pia Mheshimiwa Rais, eneo hili la bandari yetu ya uvuvi ya Kilwa litakuwa na tarajia yatakuwepo katika bandari hii. Tumekubaliana na mwenzangu Mheshimiwa Waziri wa Uchukuzi na TPA, sisi tutakapomaliza kujenga TPA katika mifumo ya kipipi wa uwanja wa kuwekeza miundombinu mbali ni kutoka tani ambazo zenye thamani tupate pesa ya kigeni kutoka katika mazao ya uvuvi, bali tunasonga mbele. Ndugu zangu wa Kilwa, ndugu zangu wa Kusini, hii ni neema na hii ni neema kubwa sana, ipokeni kwa kishindo kikubwa. Miongoni mwa mambo ambayo umeyafanya leo hapa, umegawa jumla ya boti 160, lakini kwa wawakilishi boti 34 za mikoa ya Pwani, mkoa wa Lindi na mkoa wa Mtwara. Mheshimiwa Rais, hapa umeonesha nia na dhamira ya makusudi ya kuiondoa jamii ya wavuvi, jamii ya moja kwa siku moja, na wale wanaopata sana Ni kilo 100. Mheshimiwa Rais, hii ni kwa sababu ya kwamba maji yetu ya ndani yameishiwa, na kwa hivyo sasa samaki wengi walioko wako maji ya nje, na kwa msingi huo kwa kuwapasini na pwani yote, Mheshimiwa Rais, tunakushukuru na 160 kwa mwaka huu ambazo tunakwenda kuzigawa tena kwa Watanzania watakaoomba. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, mwisho kabisa naomba nichukue fursa hii tena kukuambia tu kwamba katika mkoa huu wa Lindi ni mkoa wa kielelezo katika uvuvi, katika ukulima wa mwani. Mheshimiwa Rais, jumla ya boti ambazo zitakwenda kule, lengo lake mpaka sasa tunazalisha mwani takriban tani 4,000. Malengo yetu ni kufika tani 10,000. Moja ya jambo lililokuwa likiwasumbua sana wakina mama wakulima wa mwani ni namna ya kufika maji ya ndani. Mheshimiwa Rais, umejibu kilio kile kwa kuwapa boti ambazo ni za mkopo, tena mkopo nafuu, hauna riba, na wenyewe wamekushukuru hapa. Mheshimiwa Rais, tunaomba tukuhakikishie malengo na dira yetu, maelekezo unaendelea kuchangia katika pato la taifa letu. Hapa wabunge wa kamati yetu ya Bunge ya Kilimo, Mifugo na Viwanda, Mheshimiwa Rais, naomba nikwambie tu kwamba wamekuwa washirika wazuri sana kwenye jambo hili wakiongozwa na mwenyekiti wao Mheshimiwa Mariam Ditopile, na mazuri ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Rais, ninayo sasa heshima kubwa na kwa taadhima ninakuomba nikukaribishe. Hadhara hii ni yako na wanakilwa hawa wanufaika wa boti ya uvuvi, lakini pia vile vile na Watanzania kwa ujumla wake. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Kwa heshima na taadhima naomba tusimame,
Na mtazamaji wa TBC1, waziri wa jitokeza hapo kusikiza kile ambacho rais atakizungumza kutoka Kilwa Masoko.
tukae, tuwe watulivu sasa na tumsikilize kiongozi wetu.
Asante Shaban Kisu. Kilwa oye! Nawashukuru. Mheshimiwa Abdallah Ulega, Waziri wa Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, waziri, mawaziri wote katika msafara wangu. Mheshimiwa, nimeambiwa kuna mwakilishi kutoka Zanzibar pia ambaye ni naibu katibu mkuu au katibu mkuu? Naibu katibu mkuu. Karibu sana katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi mkoa na wilaya, Ditopile, makamu mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya viwanda, biashara, kilimo na mifugo, pamoja na wajumbe wa kamati na wabunge wenyeji mliopo hapa, Mheshimiwa Zainab Telack, mkuu wa mkoa wa Lindi, Profesa Riziki Shem, wataalamu wa sekta ya uvuvi, katibu tawala mkoa na kamati za ulinzi na usalama mkoa na wilaya hii, Waheshimiwa wakuu wa wilaya mliopo mkiongozwa na mkuu wa wilaya ya Kilwa, na panatambua uwepo wa Meja General Semfuko, mwenyekiti wa bodi ya TAWA, yupo. Wa Kilwa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na washukuru. Awali ya yote, nami niungane na wengine katika kumshukuru tumeshalifanya la kuweka jiwe la msingi wa ujenzi wa bandari hii, lakini pia kukabidhi boti kwa wananchi wa Kilwa. Lakini niwashukuru pia wananchi wa Kilwa kwa kujitokeza kwa wingi katika mkutano huu. Nashukuru sana kwa heshima hiyo kubwa mlionipa. Ndugu zangu, niko kwenye ziara ya mkoa wa Lindi tangu tarehe 17 Septemba, na katika ziara yangu nimeshughulikia miradi mbalimbali ya maendeleo, na leo tumefanya mradi mkubwa sana, na mradi huu wa bandari ndiyo kubwa lao kwenye mkoa mzima katika ziara hii. Nasema mradi huu ndio mkubwa kuliko yote kwa au mkoa wa Lindi, lakini na Tanzania kwa jumla, sababu ndio bandari ya kwanza ya uvuvi kujengwa. Baada ya kusema hayo, niwapongeze sana wananchi wa Kilwa. Niwapongeze. Nimemsikia mbunge, na hapa ni mbunge wa jimbo moja tu aliyesimama na kusema fedha zilizoingia kwenye jimbo lake kuleta maendeleo ya Kilwa. Hilo ni jimbo moja. Lakini jimbo la pili tungemsimamisha mbunge aliyesimama hakugusa wa Kilwa. Naomba mkae kitako mjitizame wenyewe, kuna nini? Kuna nini? Lakini kwa serikali tunajitahidi kumimina fedha. Lakini na ndogo ndogo ninazozipata zinazotokana na utendaji wa madiwani, mwenye viti wa halmashauri na wenzao katika utekelezaji wa miradi hii. Niwaambie tu kwamba hizi fedha zinaletwa kwa ajili ya kuondosha dhiki na changamoto za wananchi. Hizi fedha haziletwi viongozi mjinufaishe ili zende zikatatue changamoto na adha kwa wananchi. Na ndio maana nasema mtiririko huu wa fedha, Kilwa yetu hii isipobadilika, viongozi kaeni mjitizame kuna nini ndani yenu. Ndugu zangu wa Kilwa, leo hii tumeweka jiwe la msingi la ujenzi wa bandari ya uvuvi pamoja na kuwakabidhi wavuvi wadogo na wakulima wa mwani boti za kisasa za uvuvi pamoja na vifaa vyake. Boti hizi 160 zimetolewa kwa mkopo wa masharti nafuu na zimegawiwa maeneo mbalimbali nchini. Nimeelezwa kuwa kati ya boti hizo 139 zitawanufaisha wavuvi wadogo na boti 21 wakulima wa mwani. Aidha, boti 34 nimezikabidhi leo kwa baadhi ya wanufaika walioko ukanda wa Pwani na ugawaji unaendelea katika maeneo mengine. Boti hizo zinaendelea kuboresha shughuli za uvuvi na kilimo cha mwani, kuzalisha ajira za moja kwa moja zipatazo 3295 na kuongeza kipato cha jamii kwa ujumla. Na ndio maana nikasema msipobadilika jiangalieni wenyewe. Nimeziona boti ambazo zimekabidhiwa leo, zile ndogo ndogo kina mama watatumia kwenda maeneo wanakolima mwani, lakini na kubebea mizigo wakati wa uvunaji wa mwani, na kwamba zitawarahisishia sulubu kubwa waliokuwa wakiipata wakati wa mavuno ya mwani, kutoa mwani unakolimwa na kuleta pwani kwa maneno yao. Lakini boti kubwa zile zinazoonekana hapo ni za aina yake, zinakwenda mpaka maji marefu, zitakwenda kuvua samaki wengi sana, na boti hizo zina vyumba vya kuhifadhia samaki, vyumba vya baridi vya kuhifadhia samaki. Samaki wale wataletwa hapa bandarini kwa ajili ya kuchakatwa na kuuzwa. Lakini pia zitakwenda kwa wale ambao wamepokea boti hizi leo. Boti hizi ni za mkopo nafuu kwa wale kina mama, lakini pia wavuvi, ni za mkopo nafuu. Naomba sana wekeni ahadi yenu ya kulipa mkopo huu nafuu. Ni mkopo nafuu sana, tukijua kwamba hali za wananchi huku Kilwa, hali ya uchumi sio kubwa sana, kwa tumetoa boti zile kwa mikopo ili muweze kunyanyua hali zenu za uchumi. Hizi hatutarajii zilete ugomvi katika vikundi vyenu. Tunatarajia zikafanye kazi, zizalishe, wana Kilwa mnyanyuke kiuchumi. Kwa hiyo niwapongeze kwa kupata boti hizi, lakini niwahimize kutumia vifaa hivi. Tarajio letu kama serikali, tuone Kilwa ya leo miaka miwili mitatu ijayo iwe imenyanyuka sana kwa kutumia vyombo hivi. Kwa hiyo hongereni sana, na naomba muwe makini katika kutumia vyombo hivyo, lakini pia mikopo ilipwe ili serikali iweze kununua boti nyingine na kuzipeleka maeneo mengine. Na kama sio wakati nakuja Kilwa nilikuja kwa helikopta na nikaona maumbile mazuri Mungu aliyotubariki ndani ya wilaya ya Kilwa. Nikaona maumbile ambayo Tutakapoamua mradi ule wa BBT aliyousema mbunge, tutakapoamua mikoko ile tuliyoyaona, Kilwa mtazalisha samaki wengi sana. Mbali ya kwamba samaki hawa watatoka baharini, lakini kule kwenye mito na mikoko kule mnaweza mkafuga samaki wengi sana. Dhima yetu serikali ni kuleta wataalamu wafanya uvuvi wa vijana kwa kufuga samaki katika maeneo yale. Kwa hiyo Kilwa, yale maumbile aliyotupa Mungu peke yake ni utajiri unaoweza kututoa tulipo na kutupeleka juu zaidi, na serikali tunakusudia kuutumia utajiri ule. Kuna shughuli nyingi, mambo mengi, na soko duniani lipo la kutosha. Kwa hiyo niwaambie vijana wangu wajitayarishe, huo mradi aliosema mbunge tunaweza tukaja nao na vijana mkapata ajira ya kutosha kutumia maeneo yale. Ndugu wananchi, haya wa umakini mpaka 25 ambayo inasisitiza katika kuweka mazingira wezeshi ili Watanzania wanufaike na rasilimali za uvuvi. Nichukue fursa hii kuipongeza Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa kufanikisha kuanza utekelezaji wa mradi huu wa kimkakati sawa sawa na maelekezo ya ilani yetu ya uchaguzi. Nawapongeza sana. Hapa nataka niwaambie ndugu zangu, kutokana na ukubwa wa ukanda wa pwani, tunafikiria pia bandari hii nilivyoiona na maboti yanayoletwa na mradi tunaotaka kuuanzisha kwenye maeneo yale ya ufugaji wa samaki, bandari hii inaweza ikatosha kwa upande huu. Lakini tunafikiria kupokea meli nyingi sana za kimataifa katika nchi yetu Tanzania, kwa sababu ukanda wetu wa bahari kuu ni mkubwa sana. Kwa tunafikiria pia kujenga bandari nyingine ya uvuvi pale Bagamoyo, hasa mpya wa fursa mbalimbali, sio katika sekta ya uvuvi pekee, bali pia kwa wananchi wote waliopo kwenye mnyororo mzima wa uwekezaji na biashara, ambapo bandari inatarajiwa kuzalisha takriban ajira nyingi tu, zaidi ya 20,000 zinaweza zikazalishwa hapa. Hivyo ni wito wangu kwa Watanzania wote, lakini hususan Wanakilwa, kutumia fursa zitakazojitokeza na miradi hii. Mzitumie ili tuweze kupata ajira, lakini pia kukuza kipato. Ndugu zangu, kama ilivyoelezwa hapa, mradi huu unagharimu shilingi bilioni 266. Tunazimimina hapa Kilwa kwa ajili ya maendeleo ya wananchi wa Kilwa, bilioni 266 ambazo ni fedha za ndani, na kwamba utekelezaji utachukua miezi 24 ujenzi na mwaka mmoja wa uangalizi, na kufanya muda wa mradi wote kuwa miezi 36. Sasa muda huu kwa watu wanaosubiria wenye hamu ya kuona bandari inakamilika inatumika ni muda mrefu sana, lakini kwenye shughuli za ujenzi na ujenzi makini huu ni muda mfupi sana. Kwa ndugu zangu, tunachoomba kwenu ni ushirikiano. Wanakilwa, toeni ushirikiano kwa serikali, mradi huu ujengwe kama ulivyokusudiwa ili uje ulete manufaa kwenu. Ndugu zangu, mbali na fursa za uchumi wa bluu, Kilwa inazo fursa nyingine nyingi ikiwemo utalii, hasa kwenye magofu ya Kilwa Kisiwani, Songo Mnara, Sanje ya Kati, Kilwa Kivinje na maeneo mengine. Kama mnavyofahamu, Kilwa ina historia kongwe ambayo Kilwa Kisiwani na Songo Mnara yalikuwa majiji maarufu sana ya kibiashara na nchi za Uarabuni, India na hata China. Kilwa hii ilifanya biashara enzi hizo, karne ya 13, karne ya 16, lakini tunaambiwa kwenye historia kwamba karne ya 11 Kilwa hii tayari ilikuwa ina sarafu yake ambayo ilikuwa inatumika kwenye biashara. Sasa tumetoka kote huko Kilwa kuwa majiji ya biashara mpaka Kilwa Kuwa eneo duni, eneo la wanyonge. Hii haikubaliki. Wanakilwa, hii haikubaliki. Sasa ndio maana serikali tumeamua kumimina fedha za maendeleo ili mbadilike, muanze safari ya kurudi kule mlikotoka. Na tusipokwenda vyema, narudia tena kwa mara ya tatu, Wanakilwa tujiangalie, kuna nini? Kwa nini tusirudi tena huko? Nimeambiwa hapa kwamba kuna meli 4 za watalii tayari zimeanza kutia nanga kwenye bandari ya Kilwa. Na utakapomaliza bandari hii na mandhari nzuri ya bandari na kuvutika, meli zile zitavutika nyingi zaidi kuja kuweka nanga hapa ili watalii waende wakaiangalie Kilwa. Kwa hiyo hilo pia ni fursa ambayo Kilwa inakwenda kukuza utalii wake na inaenda kurejesha umaarufu wake hapa ndani ya Tanzania, lakini nje duniani, kwa sababu watalii hawa watakapozunguka na kuona uzuri wa Kilwa wanakwenda kuwaambia wenzao, watalii wengi zaidi wanakuja. Kwa hiyo niwaombe sana mtoe ushirikiano, mradi huu umalizike ili mambo yote haya tunayoyadhamiria yaweze kupatikana. Lakini hapa nitoe pongezi maalum kwa TAWA kwa shughuli hii kubwa wanayoifanya, na niwaombe pia waongeze jitihada ili utalii uweze kukua ndani ya wilaya ya Kilwa. Waheshimiwa viongozi, ndugu wananchi, nafahamu hapa Kilwa mna mahitaji mengi na mbunge ameyataja mambo mengi ambayo ameomba rais ayashughulikie. Madai ya fidia yatoka miaka ya 2003, leo 2023, miaka mingapi? Miaka 20. Miaka 20 yote Kilwa si mlikuwa na viongozi? Si mlikuwa na wabunge wanaowakilisha? Kwa nini madai haya yamekaa muda wote huo bila kushughulikiwa? Na miaka 20 nyuma mnataka leo rais aje kushughulikia migogoro ya miaka 20 nyuma? Inashangaza kidogo. Lakini nadhani nataka niwaambie, wakati mimi naingia bungeni mwaka 2010, miaka 13 iliyopita, mbunge alikuwa shemegi yangu Bwege, yuko hapa? Hebu nyanyuka Bwege, shemegi yangu akuone. Aha. Shemegi yangu huyu. Asante. Na alikuwa na kelele nyingi sana bungeni. Sasa nashangaa kwa nini haya hayakushughulikiwa. Nashangaa kwa nini hayakushughulikiwa. Madai ya 2003 mpaka 2000 na mpaka leo 23. Mheshimiwa mbunge, pamoja na jitihada za kudai madai haya, hebu jiangalizieni kwanza nyinyi wenyewe ndani, pengine rekodi hazikukaa sawa, pengine serikali hazikupata rekodi au taarifa za kutosha, na ndio maana madai haya hayakulipwa. Naomba jiangalizieni kwanza ndani, halafu ndiyo mlete madai yaliyokamilika serikalini tuangalie nasi kwa upande wetu. Ndugu zangu, huu ni mgogoro na mwekezaji. Kama mwekezaji alishapewa ardhi na hajasema kushindwa kutekeleza eneo lile, mnapotaka serikali tukafute hati, huu ni mgogoro wa wawekezaji, tunapelekwa mahakamani na serikali inakwenda kulipa fedha nyingi sana. Lakini jengine, kama eneo hili ni chini ya kilomita 1 kutoka bandari hii, sasa hao wavuvi unaowatetea pale ni wepi? Kwa sababu kwenye bandari hii kuna eneo la wavuvi wadogo wadogo, na ndiyo hapa watakapoleta mazao yao. Sasa sijui unataka tufute hili eneo ili mpate kitu gani? Watu wa Kilwa, badili ya kurudi nyuma, naomba tuwe na mawazo ya kwenda mbele. Mheshimiwa mbunge, unaweza ukasema haya kwa kuwafurahisha watu wako, lakini tuangalie mantiki ya hili ni nini. Ningefurahi sana ungesema mwekezaji kachukua eneo muda mrefu hajaliendeleza, hebu mumhimize aliendeleze, na kama kashindwa alirudishe, tutafute mwekezaji mwingine. Lakini sio tufute hati halafu wavuvi hawa warudi kule, halafu iwe nini? Maendeleo makubwa yako hapa.
Sasa badala ya kuwa na mawazo ya kwenda mbele, nyinyi mnarudi nyuma. Kilwa, hebu jiangalieni vizuri. Ndugu zangu, suala la wakulima na wafugaji na suala la wanyama waharibifu hili tumelikuta kwenye mkoa mzima wa Lindi, mkoa mzima. Na sisi kama serikali tumesema tunalichukua na sasa tutalishughulikia katika ngazi ya kitaifa, na tutizame jambo gani tuweze kufanya lilete suluhu ya daima ya wanyama hawa waharibifu, lakini pia mgogoro wa wakulima na wafugaji kwa sababu ya mifugo inayotembezwa huko bila kuwa na tija. Hili tunalichukua, tunakwenda kulifanyia kazi. Hili suala la mikopo ya Wizara ya Kilimo, nadhani Waziri wa Kilimo naye hapa amelichukua, atakwenda kulifanyia kazi na mbunge utapata taarifa ipasavyo. Lakini jengine, kiwanja cha ndege kiendelezwe, ni sawa. Tunataka maendeleo ya Kilwa, tunataka Kilwa iendelee iwe na kila kitu, lakini lazima tuone kuna mzigo wa kutosha. Tumejenga bandari hapa, bandari hii izalishe mzigo wa kutosha. Na uzuri ni kwamba hatukujenga bandari tukawaacha. Tumejenga bandari, tumewapa na vitendea kazi, maboti na vitu vingine, mwani. Kwa hiyo ukiwa mzigo wa kutosha, tutaona haja sasa ya kushusha ndege Kilwa kuja kubeba huo mzigo wa kutosha. Kwa hiyo kwanza tuone haja ya kuwepo kiwanja cha aina hiyo, ndipo tutakapoamua sasa tulete. Mambo mengine ya stendi, sawa, waziri wa TAMISEMI yupo ameichukua, tutakwenda kuangalia uwezekano. Maji bado kata mbili. Ndugu zangu, maendeleo ni safari. Kama kata nyingine zote zina maji, bado kata mbili. Mtambue tu kwamba serikali ipo kazini kuleta maji katika kata zilizobaki. Na hiyo ndiyo ahadi yetu kwenu kwamba tutahakikisha Tanzania yote inapata maji safi na salama. Sasa hizi kata mbili zilizobaki, mtambue kwamba serikali itakwenda kufanya kazi kumaliza kata mbili zilizobaki. Masuala ya umwagiliaji na BBT, waziri wangu yupo, ameshachukua, tunakwenda kuangalia cha kufanya. Lakini BBT kubwa kwa Kilwa ni yale maeneo ya ufugaji wa samaki. Mjitayarishe na hilo, pamoja na kwamba kilimo tunakipa umuhimu wake, lakini kwa Kilwa eneo kubwa ni hili la uzalishaji wa samaki. Ndugu zangu, nihitimishe sasa. Naambiwa hapa